To my channel. And also press this bell icon.
This is the time. This is the time that I was telling you about. Bravo is here. Na mimi unajua nilikuambia tangu mapema, Bravo ni mtu fulani ambaye yuko na kisasi, ambaye roho yake ni chafu, roho yake ni nyeusi. Ndio maana nikawaambia hata iwe vile itakavyokuwa, Bravo si mtu wa kusamehewa. Bravo si mtu hata mwenye anaweza akakuja akasema, oh, nimejua nilikuwa nafanya vibaya, naomba munisamee, sijui nini nini. Ukimwelewa Bravo na ukubali kuingia kwa box yake, you just enter into that box at your own risk. Bravo anaweza akaamua akaangalia akaona. Unajua sometimes Waswahili wanasema, sio Waswahili ni Wazungu by the way, if you can't defeat them, join them. Yaani kama umeona hizi vita umepigana na hawa wenye unapigana na wao, umeona there is no way you are going to win that battle. Mzungu anakuambia you join them. Ingiliana kwa hizo vita na wewe anza kupigana kutoka kwa upande wao. That is it. Mimi nafikiria Bravo anaweza akafikiria akasema hapana. Manake timu Senior Dave imekaa so strong na ameshindwa kupigana nayo. Akaangalia akaona, aha, kile kitu ambacho ninafanya, ninajifanya that I'm going to join the team, ati tutafanya kazi pamoja na wao. In the process nitakuwa niko na wao, nitakuwa nimeingiliana, niwaambie nisamee, niombe msamaha, niseme nimeshindwa from there. Kwa sababu Bravo ni mtu wa kizazi, kuna kitu atakuwa amepima. Hiyo tu ndio ilifanya mimi nikasema don't even think of telling Bravo that we forgive you. Hiyo si maneno ya kutamkia Bravo. Bravo, angalia sasa kile chenye anataka kufanyia Mavi Ngumu. Hayo yote ni kwa sababu ya ile kizazi, ile roho chafu ambayo Bravo ako nayo, ambayo to a point hata sasa hivi bado anaangalia anaona no way, no way that Mavi Ngumu anaweza akafanya haya yote akafika hapa hivi. Sasa hii ana plan hata kumuua. Hata yani kwake yeye ni afadhali hamueliminate kabisa, hamuondoe kwa maisha, bali asije kuona akisuiwa. Because bado Bravo hakuna ile huzuni, ni kwa nini alitoana pesa akalipa pesa mingi, lakini kile chenye alikuwa anapromisiwa, kile chenye aliambiwa baada ya kutoa hiyo pesa atafanyiwa, no, hakukiona. That is where the conflict between Mavi Ngumu and Bravo ilianzia. Because Bravo expected that akisatoa ile pesa yenye alitoa so that Chambe and Elvis they will be retained kwa usetani, wawe ni majini na wasiweze kutoka na waendelea kufanya ile kazi ya uganga. That is what Bravo was hoping for. Na hiyo ndio kitu ambacho Bravo alikiomba sana kiweza kufanyika. Lakini anapopata mambo yameenda contrary vile hakutarajia, mambo yamefanyika in an opposite way. Chambe and Elvis, they are nowhere to be seen. Hawako upande wake tena, wameshatoka, ndio wale wa team Senior Dave. Akiangalia upande mwingine anaona vile Mavi Ngumu alimwambia amesha finish, amesha waua of the Ibrahim and of the Charles. Lakini akijaribu kuangalia angalia anaona there is no way waliuawa, they are just alive. Sasa kama kuna mtu mwenye anakuwa confused the more, kama kuna mtu mwenye anakuwa confused more ni Bravo. Bravo sasa anakuwa confused kabisa, anashindwa sasa, hili halikuenda upande huu haviendi, nitafanya nini?
That is why ameamua kudeal with Mavi Ngumu, na anataka ku make sure that anamumaliza Mavi Ngumu, because according to from the look of things, there is a way that Bravo hamuamini Mavi Ngumu by now. Hiyo nishakuelezea vizuri sana, because Bravo expected kila kitu ambacho anakitaka, mradi yeye ameshatoa pesa. Kama pesa si shida, ametoa pesa, anataka kila kitu ifanyike vile alikuwa amepanga. Lakini sasa mambo ilipotibuka, anapata vile alikuwa amepanga sio hivyo, mambo haijafanyika hivyo. Sasa hapo ndio kulitokea crisis, and I told you, Bravo watapelekana na Mavi Ngumu, Bravo watapelekana mbio na Mavi Ngumu to a point yule mwenye nguvu atapishwa na yule mwenye hana nguvu atakuwa ameisha. Na kivyangu mimi sioni kama ni shida, because I told you, Mungu anapoingilia kati, anapoamua kukupigania wewe, unakaa tu mahali unatulia, unaangalia vita vile inafanyika. Kuna uwezekano timu Senior Dave sasa hivi they are fighting a battle that they are not supposed to fight. Wanapigana vita ile ambayo hawafai kupigana by now. Mungu mwenyewe atawapigania. Wao wanang'ang'ana, wanamtafuta Bravo, wanataka kumumaliza. But upande mwingine upata Bravo naye anatafuta Mavi Ngumu, anataka kumumaliza. But ni vigumu sana for Bravo to finish Mavi Ngumu. Hata kama atamtime na sumu, itakuwa vigumu sana. Maana Mavi Ngumu yeye ako na some evil powers ambazo Bravo hana. Hako na uwezo wa kuangalia na akajua ni nini Bravo anampangia. From there, Mavi Ngumu akimuamulia, okay, this is what you want to do to me. You want to kill me. Before you kill me, I'm going to kill you first. Hapo sasa ndio itakuwa imeumana. Ndio sasa ile vita ambayo Senior Dave wanapigana, utapata wameshapiganiwa. They are looking forward waumalize Bravo, lakini Mavi Ngumu will finish Bravo on behalf of team Senior Dave. And that is how simple it will be. Mimi unajua niliwaambia na mapema, hata ingewezekana that Bravo alikuwa amalizwe, hata kama Mavi Ngumu alikuwa na exist, there was not to be a very big problem kama vile hiko wakati Bravo ana survive. Maana Bravo is the one who is fueling Mavi Ngumu so that Senior Dave can suffer. So Bravo akiisha, at least mambo itakuwa iko sawa, mambo itakuwa iko chonjo. Anyway, my good people, let's continue praying for the team Senior Dave, maana bado the going is okay. Even if kuna mambo mengi sasa hivi, there is a lot, but the mission is ongoing. God bless you. Muwe na wakati mwema. Let us meet on the next video because we are coming up. We must keep you updated. By the way, kama unataka pia kufahamu update za mazishi ya Raila Odinga, we nenda tu mpaka kwa ile channel nyingine, Amanya Family. Hapo ndio utapata kila kitu, every update utaipata hapo. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let us meet on the next video.